Haleluya, ninayo furaha tena siku nyingine ya leo, na ubarikiwe ndugu yangu ambaye unaendelea kufuatilia masomo haya na mtiririko haya. Najua na naamini ya kwamba Mungu anakutia nguvu na anakubadilisha. Bila kupoteza muda, siku ya leo nataka nizungumze na wewe kitu kimoja tu ambacho kinasema kwamba usiogope kwenye hicho kipindi ulicho nacho. Usiogope kwenye hicho kipindi ulicho nacho. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hapa ni Yoshua ambaye yuko na Mungu. Yoshua alikuwa ametiwa moyo na wazee kwenye nyakati alizonazo. Hapa ni baada ya Musa kufa. Kwa hiyo Yoshua akawa na hofu ya kwamba atawezaje kubeba kundi zima lile. Kumbuka nyakati zile hakuna vyuo vya kusomea uongozi kama hivi siku za leo. Lakini hata kama vingekuwepo, huo muda wa kusoma usingekuwepo, kwa sababu watu hao walikuwa wanatembea jangwani. Lakini Yoshua akiwa kwenye hali ya kurithishwa hiki kitu alichonacho, Yoshua akawa anaogopa, akawaza nitawezaje kuamua Waisraeli? Hapa kuna wengine wamenipita umri, kuna wengine ni wazee kwangu, nawezaje kuwafikisha Kanani? Lakini wazee wakamwambia, Bwana, utakalolisema sisi tutalifuata. Mungu naye anamtokea Yoshua anamwambia usiogope, lakini kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, lakini uyatafakari na kutenda siku zote, utapata kufanikiwa sana. Sasa nataka niseme hivi, kuna mtu ambaye yuko sasa hivi naongea naye anaogopa. Kuna mazingira ambayo uko unapitia, unaogopa, unawaza itakuweje, familia hii nitaifikisheje? Nataka niseme hivi, nataka niongee na mtu mmoja ambaye ananisikia. Nataka niongee na wewe ambaye unanisikiliza kwa umakini. Nataka niseme haijalishi wewe ni mtu wangapi kuzaliwa, haijalishi wewe ni nani kwenye familia yenu, wewe una cheo gani kwenye ukoo wenu, nataka ujifunze ujasiri, jivike roho ya ukamanda, jivike roho ya uaskari, useme mimi fulani ninaweza kutoka hapa nilipo. Mimi nitawalisisha watoto wangu vitu vilivyo vyema. Wale walionitangulia walifanya makosa, wale walionitangulia hata kama njia zao zilikuwa zimeharibika, mimi kwa mimi hapa njia zangu zitatengenezwa. Jifunze kuwa na ujasiri, jivike mkanda, jikaze kiume, sema ya kwamba haijalishi nipo kwenye wakati upi, haijalishi nipo kwenye wakati gani, mwambie Mungu aliye hai atanitetea. Jifunze kusimama kama Daudi alivyosimama kwa Goliati, na akajivika ujasiri. Ndugu zake Daudi wakawa wanaogopa, wakasema hatumwezi, hili jamaa lina miraba minne, hatuliwezi, jamaa limekwenda hewani, limeshika mkuki wake. Goliati ulikuwa ni mrefu, urefu wake kwenda juu Goliati ulikuwa ni mkubwa, lakini ka Daudi kalikuwa kadogo. Tena sasa sifa ya Daudi, na Biblia inasema kwamba hata sura yake alikuwa ni mzuri, kijana wa watu, ni mdogo, lakini Daudi alijivika ujasiri akasema hapana, hata kama huyu jamaa ni pande kubwa kiango gani, lakini Mungu niliye naye mimi ni mkubwa kuliko Goliati. Nataka uamini ya kwamba tatizo ulilonalo, msiba ulionao moyoni mwako, changamoto inayokusumbua, ya kwamba haijalishi ni kubwa kiwango gani, lakini nataka niseme hakuna changamoto kubwa ya kumpita Mungu. Mungu anasema maana ni jambo lipi Mungu asiloliweza? Luka 1:37. Na Biblia inasema malaika anamtokea Mariamu, anamwambia Mariamu kwamba je, kuna jambo gani Mungu asiloliweza? Maana hakuna jambo Mungu asiloliweza. Lakini pale mbele mstari wa juu malaika anamwambia kwamba yule Elizabeth aliyekuwa ni tasa sasa hivi ana mimba ya miezi 6. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe usiogope changamoto ulionayo. Nataka niseme ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukubadilisha wewe tasa ukaitwa una mimba ya miezi 6, una mimba ya miezi 6. Hana ananifurahisha kwenye sura ya pili. Hana anasema ya kwamba Bwana amenibadilishia uteka. Yule ambaye aliyekuwa anaitwa tasa sasa hivi ana watoto 7. Nataka ufurahi moyoni mwako, useme ya kwamba changamoto nilionayo mimi haijalishi ya kwamba napitia hivi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamepitia changamoto ya kuchelewa kupata mtoto. Ni miongoni mwa changamoto ambayo ilinisumbua na nimeona watu wengi kweli inavyosumbua. Sasa unajua wakati mwingine kueleza mambo ya utasa au kueleza mambo ambayo hujawahi kuyapitia, wakati mwingine inaweza kuwa ni kama rahisi sana. Najua changamoto hizo za kuchelewa kupata watoto.
Naelewa changamoto. Wapo wengine mabinti wanasumbuliwa na changamoto ya kupata wanaume, wanatamani waolewe, wanatamani na wao wawe na familia zao, wanatamani na wao wawe na watoto, wanatamani kuona maisha wengine, wanatamani na wao wawe na viwango fulani, wangekuwa na familia. Wapo vijana wanatamani na wao wangekuwa na familia, lakini wanatazama, wanaona kwamba uchumi wao unasumbua, wanaona tutapata wapi mahali, maisha yangu mimi mwenyewe tu yananisumbua kula, nitawezaje kuishi? Nataka nikutie moyo kijana, jitie nguvu, sema ya kwamba hata kama mimi sina pesa, Mungu aliye naye anazo pesa, tena anazo pesa za kunilisha mimi na mke wangu na watoto wangu. Usiogope kufanya maamuzi. Nisikilize kijana, acha uoga, jivike ujasiri, sema ninaweza. Mimi nina uwezo wa kuitwa baba fulani leo, mimi ambaye naitwa bachela, mimi ambaye naitwa kwa sisi Wanyakyusa, mtu ambaye hajaoa tunamuita fulumbu. Maana yake ni mtu ambaye hajaoa, huyu ni bachelor. Sasa una uwezo wa kusema ninaye Kristo ambaye ana uwezo wa kunibadilisha kutoka kwenye hali ya ubachela hadi kuitwa baba wa familia. Tena sio tu baba wa familia, una uwezo wa kujitabiria maisha yako na kusema kwamba mimi leo ambaye ni mpangaji kwenye hii nyumba, kwa jina la Yesu aliye hai, mimi nina nyumba yangu. Unaanza kuingiza hiyo ujasiri. Sasa Biblia inasema kwamba imani inakwenda na matendo, na maandiko yanasema kwamba kwa kuwa ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Kanuni ni hiyo hiyo, ukiamini moyoni mwako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba Yesu atanivusha na kunisaidia kutoka kwenye hali nilionayo hapa kwenda kwenye level nyingine. Yesu ukimwamini na kumkiri kwa kinywa chako, jambo lolote linaanzia kwenye ukiri.